Mheshimiwa Esther Michael Mmasi atafuatiwa na Mheshimiwa Pasco Haonga. Mheshimiwa Ali Saleh ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninasimama kwa heshima na unyenyekevu mkubwa katika bunge lako tukufu nami niweze kuchangia mswada huu wa sheria kama ulivyowasilishwa na wawasilishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitapenda pia kurudi nyuma haswa nikirejea ripoti ya kambi rasmi ya upinzani bungeni na haswa alipoishia Mheshimiwa Giga pale kwamba wenzetu hawa wanasema wanatulaumu kwamba pengine sisi tumekuwa ni watu wa kuleta miswada ya dharura na tumekuwa ni watu wa kukaa vikao visivyoisha kwenye mapitio. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninafahamu vitabu viwili ambavyo havipashi kuwa na mabadiliko yoyote. Sijui cha wapagani sijakisoma, lakini Quran takatifu pamoja na Biblia takatifu ni vitabu ambavyo havihitaji any kind of amendment. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kitabu changu mimi ninachokiumini, ninachokiabudu, yani kitabu cha kanisa langu kimeandikwa mahali, sikumbuki mlango. Imesema hivi: yoyote atakayeondoa hata yodi moja katika kitabu hiki, basi na mapigo yake yataongezwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kitabu hiki hakina mabadiliko, lakini vitabu vyote vilivyobakia, Mheshimiwa Naibu Spika, vinahitaji mabadiliko, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Giga, na nakumbuka mwalimu wangu mmoja alinifundisha Kibosho Girls, akanambia, Mmasi, sikiliza, dunia ikiwa inageuka inazunguka, na wewe zunguka, ukisimama itakukata mtama. Kwa hiyo tuachane na sisi tuzunguke na dunia, na hivi ndivyo inavyohitajika twende. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeambiwa kwamba eti sheria hii imekuja kwa ajili ya kukomoa kundi fulani au watu fulani. Nimesikitika sana kwa sababu hiyo ni ripoti ya kambi rasmi ya upinzani bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni upotoshaji mkubwa. Tunapoangalia, na rafiki yangu Salome pale, yeye ni msomi mbobezi mzuri wa sheria. Sheria hii imelenga ku strengthen rules of engagement and procedures kwenye operation nzima masuala ya NGO na taasisi zake. Mheshimiwa Naibu Spika, nikianza section 400A page 7 tunaona kwamba msajili wa NGOs anapewa mamlaka ya kusimamisha na sio kufuta, kwa sababu wengi wanasema kwamba amepewa mamlaka ya kufuta NGOs, lakini tunasema hapana, kilicholetwa mbele yetu, msajili wa NGOs ana mamlaka ya kusimamisha operation zote za NGO pale ambapo itasadikika imeenda kinyume na objectives zake au na makusudi mazima ya uanzishwaji wake nchini Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, na tumesema tume lay out rules of procedures kwenye hili kwamba lazima msajili atatoa siku 30 kuwaomba hawa ambao wameenda contrary to their objectives kuweza kujieleza ni kwa nini wameenda kinyume. Na masharti haya yako wazi, grounds ziko wazi. Tumeelezwa masuala ya frauds, kukiwa na money laundering, kukiwa na human trafficking, kukiwa na drug trafficking. Yote haya tumesema hizi criminal activities hatuwezi kuzivumilia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hizi rules of procedures, mimi ninakumbuka kwamba kwenye appealing nilivyosoma hii sheria pia kuna rules za kuappeal, na appealing hii inafanyika kwenye bodi, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye bodi huwa kwa watu 9 ambao watano wanatoka serikalini, wanne wanatoka kwenye baraza la NGO nchini Tanzania, na kwenye Apex kuna watu 30, 26 wanatoka nchi nzima Tanzania na wanne wanakuwa elected kuingia kwenye hiyo baraza. Kwa hiyo hapa kutakuwa na fair game. Sioni tatizo katika hili, sioni delicacy yoyote katika hii provision. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikienda moja kwa moja page 16, ibara 26, tumeongelea masuala ya monitoring and evaluation. Mheshimiwa Naibu Spika, hili ni swala muhimu sana kwa sababu ya vulnerability ya sekta yenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, nitaomba mkipata kwa muda wenu tusome. Mtakumbuka Westgate scandal, Westgate ya Kenya. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma kwenye mitandao, mimi nimesoma kwenye mtandao, lakini pia nimeinquire taarifa hizi kutoka kwa rafiki zangu wabunge kule. Mheshimiwa Naibu Spika, NGO 15 zilisadikika kushiriki kwenye scandal ya Westgate nchini Kenya. Nani anataka haya yajirudie nchini Tanzania? Imetoka ale juzi hapa, watu walitembea bila viatu Dar es Salaam, hawa hawakuwepo. Kwa hiyo jamani, Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala ni la muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niko kwenye RCC ya mkoa wa Kilimanjaro. Pale Kilimanjaro kuna kipindi na wenzangu wapo, chama cha upinzani wapo pale wananisikiliza, ikiwa naongea uongo waniambie naongea uongo. Alisimama Mheshimiwa DC mmoja akasema anasikitika, Kilimanjaro kwa mara ya kwanza wamebaini kuna taasisi ambao wana promote LGBTI activities. This is so sad. This is so sad indeed.
Kwa nini tusisimame hapa tukatetea mswada upite kwa haraka? Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umekuja kwa wakati mwafaka na ninaomba wale wenzangu tuliokaa kwenye kikao cha RCC, both upinzani na Chama cha Mapinduzi, tuukubali mswada huu. Ni aibu katika historia ya nchi hii. Kilimanjaro ina historia masuala ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niko kwenye group moja la social loop huko Kilimanjaro. Bahati mbaya amenileftisha, sikujua, lakini tunajuana wenyewe huko. Alitokea mkubwa wa kanisa la KKKT akatuuliza pale kwenye group, hebu niambieni, nasikia na makanisa nayo inabidi tusubmit ripoti zetu za mahesabu. Hakupatikana jibu kwa sababu nimeleftiwa, nashindwa nimjibu. Spika, sisi ni wanachama wa ESAAMLG, yaani Eastern and Southern Africa Anti-Money Laundering Group. Maana hichi chombo inaitwa ni umoja wa kupambana na fedha haramu na ufadhili. Spika, mwaka 2009 tulipata hati chafu kana kuna law enforcement agency. Kwa hiyo kipengele hichi ni muhimu sana na tunataka na tunaomba kila mtu aunge hoja mkono. Mheshimiwa Naibu Spika, Hoima, mimi niko kwenye kamati ya PIC. Juzi tulikuwa na semina hapa, tuliambiwa pamoja na sababu za kijiografia usalama, nadhani moja, kwa sababu haya masuala yana mashiko makubwa katika kutunza, kupromote wawekezaji waingie kwa wingi, vijana wetu wapate ajira. Na vitaenda moja kwa moja kwenye page ya ambapo tunaongelea TASAC. Nakumbuka na Mheshimiwa Naibu Spika, ibara ya 67 7 kifungu kimoja cha 5 kinasema hivi: that as such be set out in the scheme of service and later. Wenzangu wa TASAC, I mean, hao wenzetu wa TASAC ambao kibiashara, huwezi leo kujiendesha kibiashara unategemea scheme of service. Tunasema mkataba wa DG hata kama ni miaka 5 uwe renewable subject to satisfactory performance, lakini sio subject to scheme of service or any other governance document. Isomeke kwamba badala ya scheme of service au kwenye terms za letter of his engagement isomeke upon satisfactory performance, kwa sababu tunataka tukimbie, labda wenzetu hawajachoka ule mzigo wa kutumbuliwa kutumbuliwa. Sisi hatupendi haya yatokee, tunataka kushindana, tuhame huko pale. Ibara ya 60, Act is amended in section 13 by deleting subsection. Okay. Item ndogo ya kwanza. Notwithstanding the provision of subsection 2, the Director General shall not issue a license for shipping agency if the applicant or shareholder is a ship owner, ship operator or ship or au kwenye taasisi ya clearing and agent, ukiwa ni una hisa yoyote hata kama ni ndogo ni kubwa, wherever, kwenye dry port kind of institution or company, basi hutakiwi kupata license. Nilikuwa naomba kuelewa, naomba ufahamu wa ziada Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, what is the gist of this provision? Sielewi ni mazingira gani yanampa DG mamlaka ya kufuta, yani kutokumpa leseni mtu ambaye whether ana own clearing and agent company au ni mwanahisa mahali kokote pale. Nilikuwa naomba kufahamu. Nikifahamu hapo basi nafikiri tutakuwa vizuri na tutaweza kusupport. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaunga mkono hoja kwa 100%. Mswada huu una tija, mswada huu utazalisha ajira kwa sababu wawekezaji watakuja, nchi itakuwa na amani, na nchi itatawalika. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naomba kukaa. Asante sana.
Asante sana.